Hebu msikilize huyu jamaa kwenye kipindi chao. Hawa nafikiri ni comedian. I don't know this guys, sijui kwa majina yao, lakini video yao nimeona ina msingi sana mimi kukufundisha jambo kuhusu kile wanachokisema. Tafadhali naomba uwasikilize kwa makini, alafu baada ya hapo nitafanya ufafanuzi wakishamaliza kuplay video hii. Wasikilize.
Ndio maana nimeshasema mara nyingi, sio vizuri sana kutoa hela kusaidia ombaomba barabarani.
Kwa nini?
Kwa sababu wengine wako kwenye vipimo vyao vya masahihisho.
Hmm?
Kwa sio lazima kuwasaidia.
Wataishi.
Ni heri uwasaidie nyenzo ya kujiwezesha wenyewe kuliko uwasaidie hela. Kwa sababu unapotoa hela umetoa energy yako. Umetoa nguvu yako. Hela yako ya nguvu inatakiwa iende kwa mtu mwenye nguvu. Omba omba hao wanatakiwa uwape chakula, nyama nyama, wale wafurahi basi.
Wafurahi.
Don't give them money.
So energy.
Yeyote anayetazama hapa, usimpe omba omba hela. Unajiblock. Take it from me. Waamini kamuulize babu yako kule kijijini.
Eh?
Omba omba wape chakula, vinywaji.
Chukua matunda yako, ndizi, maembe, peleka wakale.
Yes. Chakula, vinywaji hivi wapatie.
Kuna siri gani kwenye fedha?
Don't give them money.
Kuna siri gani kwenye pesa?
Sasa unampaje hela mtu asiyezalisha hela? Si anakublock.
Eh?
Ndio maana nawaambia watu hata kanisani usitoe sadaka na zaka, maana kanisa halizalishi hela, linakuibia. Kwa hiyo you are robbing your own pocket.
Kuna jiblock.
Unajiblock kilimwengu, unajiblock ila hujui. That's why una struggle sana kupata hiyo hela, maana maana unajua pesa njia unayoingia, yani njia zinazopita kuingia pesa yako ndio njia zinazotakiwa pesa hiyo itoke.
Na ndio
Ni sahihi. Mambo mengi anayoyaongea huyu jamaa kwenye video ambayo nimetoka kuicheza saa hii yana umuhimu mkubwa sana. Kuna watu ambao wanaamini kutoa fedha zao na kuwapa wale ombaomba wengi barabarani ambao huwa wanakaa wanaomba kwenye magari au kwenye mitaa na sehemu mbalimbali. Huwa wanafikiri kwamba ni bora kutoa sadaka kwa watu hao kwa sababu ni maskini kuliko kufanya mambo mengine ya msingi kwenye maisha yao. Nina rafiki yangu mwingine pia ambaye aliniambia huwa yeye kila baada ya muda fulani anakusanya sadaka na nini na nini, anakwenda kutoa kwenye majumba ya watoto yatima na kadhalika. Asichojua tu ni kwamba misaada yake mingi sana anayoipeleka kwenye majumba ya watoto yatima, anapeleka misaada kwenye manyumba ya watoto yatima ambao watoto hao yatima wanalelewa kuwa wapinzani wa Ukristo. Yaani maana yake kwenye manyumba wanayolea watoto kuwa wapinzani wa Mungu anayemwabudu. Sawa. Yaani anafikiria kwamba kila yatima anafaa kusaidiwa. Sio kila yatima anafaa kusaidiwa. Wala sio kila ombaomba anafaa kusaidiwa barabarani. Ndio msingi wanachokizungumza hawa. Na mimi nitafanya ufafanuzi tu katika lugha nyepesi ili kila mmoja wenu aweze kunielewa. Vitu kadhaa ambavyo amevitaja huyu jamaa kwenye video yake. Cha kwanza ametaja jambo la kwanza, amewataja yatima kwamba yatima sio watu wa kuwasaidia. I mean sio yatima, I mean omba omba sio watu wa kupewa pesa. Sasa labda kitu ambacho wengi hamjui ni muunganiko wa pesa na mkono wako, yaani ni connection iliyopo kati ya pesa na wewe kumsaidia omba omba barabarani. Sawa? Why money? Unajua fedha ndio imekuwa means of exchange. Sawa? Ndio means au ndio namna pekee ya mbadilishano wa vitu. Zamani ilikuwa rahisi kidogo. Zamani ilikuwa mimi nakupa mchele unanipa kuku, nikikupa nyama kilo 1 wewe unanipa mchele kilo 3, nikikupa unga kilo 10 wewe unanipa mnyama mguu mmoja wa mbuzi. Ndivyo ilivyokuwa zamani, walikuwa wanafanya barter trading. Lakini siku hizi vitu vyote hivyo vimeingizwa kwenye pesa. Sasa hivi the major means of exchange ni pesa. Watu hawatumii tena barter exchange. Siku hizi huwezi kwenda dukani kwa bwana Mangi, hebu nisaidie bwana kilo 1 ya unga nikupe nusu kuku. Manga atakushangaa, what are you talking about? Huwezi kwenda leo hii sokoni ukamwambia Mangi, bwana naomba nikupe mguu wa mbuzi basi unipe kilo 10 za mchele. Hawezi kukuelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi uwe na mchele, uwe na mbuzi, uwe na nini, means of exchange ni pesa. Ukiwa na pesa unaweza kula mbuzi, ukiwa na pesa unaweza kula wali, ukiwa na pesa unaweza kula ugali, ukiwa na pesa unaweza kula kuku, ukiwa na pesa you can eat anything you want in this life. Kwa hiyo sasa pesa imefunika mbadilishano mwingine wowote ule wa bidhaa katikati ya jamii zetu. Kwa hiyo pesa inabeba mambo mengi sana. Wanasema pesa ni sabuni ya roho, kwa sababu pesa, ukiwa na pesa you can eat anything that you want. Zamani ilikuwa mkiwa mna mbuzi nyumbani, basi mkichinja mbuzi mnaanza kuhaha kutafuta nani awape unga na nyinyi mumpe mbuzi na vitu vya namna hiyo. Sasa anachokizungumza huyu jamani kwamba si vema kuwapa watu mahangaiko yako, nguvu ya mahangaiko yako.
Umeelewa? Anasema sio sahihi huyu mshikaji. Na mimi nitakueleza kwa nini anazungumza hivyo. Sijui kama anaweza kuwa anajua into details kuna connection gani kwenye Biblia, lakini ukweli ni kwamba wengi hawajui, wengi hawafahamu. Nyinyi mnafikiri kwa nini Bwana Yesu alifanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake? Na kwenye ile karamu Biblia inasema ya kwamba akachukua mkate, akashukuru, afa akauvunja vipande viwili, akawapa nusu walioko mkono wa kulia na nusu walio mkono wa kushoto, na akawaambia, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, kuleni huu kwa ukumbusho wangu. Listen, kwa nini huu mwili anaotoa Bwana Yesu anasema kuleni huu kwa ukumbusho wangu? Akachukua kikombe tena, kile kikombe kilikuwa kina waini ndani yake. Akachukua kikombe kina waini kimoja, kina waini ndani yake, akawaambia, naliwaambieni aulai mwili wangu na kunywa damu yangu ataishi milele, atakuwa na uzima milele. Akaambia sasa, hii ndiyo damu yangu, mvinyo, wine. Yes, wine, pombe. Sizungumzii juice. Wine, pombe. Kwa sababu kinachonywewa wakati wa dina katika familia za Kiyahudi zote, kafanyeni utafiti, mtagundua huwa hawanywi juisi ya zabibu, huwa wanakunywa mvinyo. Ni utamaduni wao. Huu ni utamaduni wa wana wa Israeli kunywa mvinyo kila wanapokula dina. Sasa hii ilikuwa ni dina Yesu anakula nao, karamu ya jioni. Bwana Yesu anafanya karamu na wanafunzi wake. Kwa hiyo kwenye karamu, ukisema karamu manake ni party. Huwezi kuandaa karamu, huwezi kuandaa party afu katengea watu juisi ya zabibu. Kwenye party kunakuwa na pombe. Kwa hii Yesu anamwambia hivi, hii ni damu yangu. Ilikuwa ni wine, ilikuwa ni wine, ilikuwa ni mvinyo, pombe ina alcohol ndani yake. Yes. Akawaambia sasa, hii ni damu yangu, ndio tunaoshiriki sisi kanisani. Nyinyi kama mnakunywa Black Currant, poleni sana. Black Currant haikuwa damu ya Yesu, wala haikuwa Simba damu ya Yesu. Hizo ni sumu. Kwanza kuonyesha watu Black Currant tukwambia ndio damu ya Yesu, hiyo wewe unatafuta laana kabisa. Mtakuwa mtumie mvinyo pombe, mvinyo wine, ndio mtakuwa muitumie kama damu ya Yesu. Ndio ambayo Biblia imezungumza. Akawaambia hii ndiyo damu yangu, naliwaambieni kunyweni hii kwa ukumbusho wangu. Sasa sikiliza, anasema na mara zote mnapofanya hivyo mnaitangaza mauti yangu. Kwa nini? Kwa sababu huu ni mwili na damu yake. Sasa mnafahamu pia tena kwa nini watu wanapooana, wanapofunga ndoa huwa wanafanya sherehe ya harusi. Wengi hamjui. Utamaduni na sheria ya sherehe za harusi ilikuwa ni lazima hiyo sherehe iandaliwe na upande wa bwana harusi. Hamtaki kuchangisha watu pesa. Bwana harusi ukiwa umekusudia kuoa, unatakiwa wewe ndio utafute hela. Bwana harusi uandae karamu, ukaribishe watu. Sasa wale unaowakaribisha wale unawakaribisha kuja kuwa mashahidi wa muunganiko wako wewe na mpenzi wako Sarafina. Sasa mnapoingia kwenye kufunga ndoa, wale mnaowaita wote wale ni mashahidi wanaokuja kushuhudia kwamba Robert leo hii unamtangaza bibie so and so kuwa mke wako wa ndoa na kwamba utampenda, utamheshimu maisha yako yote. Kwa hiyo kile chakula wanachokula, wanakula mwili wako wewe Robert, na wanakunywa damu yako wewe Robert. Wote watakao kuja kwenye sherehe. Ndio maana hutakiwi kuwachangisha pesa ili lile agano liwe imara. Bwana harusi hutakiwi kuwachangisha pesa wanaokuja kwenye harusi yako. Wanatakiwa wale mwili na jasho lako, kama alivyofanya Bwana Yesu. Hii ndiyo damu yangu na huu ndio mwili wangu. Kwa hiyo kila wanachokula hapo na kila wanachokunywa hapo, maana yake wanakula kiapo kwamba sisi ni mashahidi kwamba Robert amemuoa fulani na hatamwacha. Ikitokea wawili ninyi mmekusudia kutaka kuachana kufanya divorce tena, unatakiwa uende kawaite hawa watu wote waje kuwa mashahidi tena kwamba jamani, kile nilichowalisheni kiapo kile leo hii nakivunja. Ikitokea kuna yeyote katikati ya wale wote ambao walikuwepo siku ile ya kiapo hicho, wale mashahidi, hata mmoja akitokea amekufa, hamwezi kuvunja hicho kiapo. Ndio maana katika taifa la Israeli ilikuwa hiki kikombe kilikuwa cha mbao wanakinywea, kikishanywewa kinachomwa moto, kinavunjwa vunjwa na kinachomwa moto, maanake hamtakinywea tena. Mkisha kula hicho kiapo kinaapa mara moja, na baada ya hapo you guys you are done. Mkitaka kuvunja hilo agano, lazima muwakusanye watu wote. Ikitokea hata mmoja alishakufa, hamwezi kuvunja hilo agano. Hilo agano linasimama milele, na agano litasimama milele mpaka siku ambapo mmoja kati ya hao wawili atakufa. Ndio maana haya mambo mengi haya wengi mnayachukulia kiwepesi, wengi mnachukulia kizembe, mnafikiria ni jambo utaingia leo na kesho natoka. Hakuna.
It's a very serious bond. Now turudi kwenye maagano. Sasa kwa nini ni vibaya kuwapa watu maskini au watu sio wajua pesa? Unapowapa hawa watu pesa, unashiriki nao mwili na damu yako. When you give them money, unashiriki nao mwili na damu yako. Swali linakuja, unapobondi na hawa watu kwa kuwapa vitu, nisikilize, mapepo na majini huwa yanataka vitu ili uweze kuyamudu majini na mashetani, huwa yanataka vitu ili majini na mashetani uyatumie vizuri kufanya nayo utajiri, yakupe mali na kadhalika, lazima uyape kitu, lazima uyape sadaka. Maagano yote huwa yanafungwa kwa kutoa vitu, maagano yote. Ndio maana sisi tunaweka pete kwenye vidole vya wanawake. Ukimweka pete tayari umemfunga huyo mwanamke. Mnielewe vitu, mnielewe vizuri. Unapotoa pesa kumpa ombaomba, una bondi na yeye, umempa kitu, unambondi, unamshikamanisha kwa sababu una bondi naye kwa agano la mwili na damu. You guys, you don't understand. Sadaka inafunga kwa sababu sadaka inanena. Unamtolea nani hiyo sadaka? Unaitoa kwenye madhabahu gani? Sasa hawa wengi mnaowapa maombaomba barabarani, hawa wengi wanalaana, wamelaaniwa, hawa wengi wana mikosi, wana mabalaa. Unapompa pesa una bondi na yeye, ile sadaka inakushikamanisha naye, wewe na yeye mnakuwa kitu kimoja. Bonding inaweza kufanyika kupitia sadaka, bonding inaweza kufanyika kupitia sex. Zote hizi ni bonding. Imesema kwenye Wakorintho wa kwanza, kila aliyelala na kahaba amekuwa mwili mmoja na yeye. Aliyekwambia kwamba wewe kuwa mwili mmoja na mwanamke ni mpaka mchungaji aje atie baraka zake ni nani? Kuwa mwili mmoja na mwanamke kunatokea mara tu panapotokea penetration. Unapomuingilia mwanamke kwenye uke wake, ukishamuingilia tu ndani yake, wewe na huyo mwanamke mmekuwa mwili mmoja. But the moment unafanya naye sex, wewe na yeye mmekuwa mwili mmoja. Ndoa imeshakamilika, mbingu zinajua na ardhi inajua kupitia hilo tendo. Watu wengi hamfahamu haya mambo, yako ndani ya Biblia. Sasa mnielewe vizuri, wana wa Mungu, unapompa mtu pesa unamshika, hicho ni kishika uchumba, hiyo ni bonding unaifanya. Kulivunja hilo agano, lazima kurudishia hiyo pesa. Asipokurudishia, agano linasimama. Watu wengi ambao mimi nimekaa kuwasaidia na kuwafanyia maombezi, kukemea mapepo juu yao, mapepo yalisema huyu ana vitu vyetu, huyu sisi hatutoki humu kwa sababu huyu ana vitu vyetu. Na sasa ni mapepo yale ambayo huwa yanayoongea, mapepo ambayo huwa hayasemi, mtakesha nayo nyinyi. Ndio maana kuna makanisa ya Kipentekoste ukienda walokole, yani mpaka wanatia huruma. Ukienda kwenye makanisa ya walokole, wana kina baba, kwa jina la Yesu, toka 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 toka, mpaka mapovu na mate yanakaa, oh, toka toka toka, hamna kitu. Pepo huyo hamwezi kumtoa, hamwezi kumtoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mneki na mapepo yatoke huyo, ana vitu vyao amevishika na hataki kuviachilia. Huenda na mikufu ya dhahabu, huenda na nguo hayo majini yalimpa, huenda na viatu hayo majini yalimwambia kanunue, huenda na chupi majini yalimwambia kanunue, huenda na shanga anavaa kiunoni majini yalimwambia anunue na avae. Usifikiri kila mwanamke anayevaa shanga kwenye kiuno, mikufu kwenye kiuno, mikufu shingoni, mkafikia anavaa kwa ajili ya mapambo na kumfurahisha mume wake. No, wengi wana maagano na mapepo, wengi wana maagano na majini. Unakuta mwanamke ana mashanga mengi kiunoni, ya nini yote hayo? Shanga za kumfurahisha mume ni chache tu. Oh, shanga unazo 50, shanga 60, ni shanga za majini, ni shanga za mapepo. Za nini unavaa? Una mume wewe, hujaolewa, unamvalia nani hayo mashanga? Sasa nisikize na unielewe vizuri. Hawa watu wana maagano, mpaka ulivunje lile agano la vitu, ili pepo huyu hatoke ndani ya huyu, pepo hatoke ndani ya huyu mtu huyu, lazima muyavunje yale maagano kwanza. Vunja agano kati yake yeye na haya mapepo, arudishe vile vitu au mvichome moto, vinginevyo mnapoteza muda bure. Sasa hii ni kwa habari ya sadaka. Hawa watu mnaowapa sadaka barabarani, mnaombaomba, mnatoa tu, kila mtu unampa tu hela, unampa tu mtu mjui, unampa tu hela. Huyu mtu unampa hela, hujui anaenda kufanya nini. Mimi nilipojifunza, Mungu aliponifundisha kuhusu matumizi mabovu ya pesa, kwa sababu nishafanya hivi kwa marafiki zangu kadhaa. Unamtumia hela, alafu ile pesa ukishamtumia tu yeye, mambo yako yanaharibika. Ukishamtumia tu hela, mambo yako yanaharibika. Ukimtumia tu hela, mambo yako yanaharibika. Unajiuliza, inakuwaje? Kuna shida gani? Mpaka uanze kujifunza, mtu unayefuatilia, uanze kutrace, kujua ni nani nikimpa hela vitu vyangu vinaharibika na nani nikimpa hela mambo yangu yanakaa sawa. Nikaja kugundua kwamba kuna baadhi ya watu ukiwapa pesa mambo yako yanasambaratika. Usipofuatilia huwezi kugundua. Unaweza kuona wewe ni trend tu ya kawaida ya maisha kwamba huu ni msimu tu. Hamna, sio msimu my friend. Kuna mahali pesa umeipeleka ambapo sio sahihi. Nao tusikilizane. Hicho ni kipengele cha kwanza kuhusu ombaomba na watu msiowajua kuwapa pesa ovyo ovyo. Usiwape pesa, ununulie chakula wape.
Nunua matunda wape. Wana njaa, kanunue mchele, kanunue na maharage, kanunue na mafuta na nini, wape. Usitoe pesa, don't give them money. Nunua vitu wapelekee. Unaenda kumtembea shangazi yako, mjomba wako, sini, nunua vitu wapelekee, usiwape pesa. Nunua matifu, chakula wapelekee. Weka date, unataka kuwapa shilingi ngapi? Nataka 50,000. Nunua vitu vya 50,000 wapelekee. Usiwape cash money, kwa sababu that is a media of exchange ambayo ina maagano ndani yake. Chakula watakula, kitaenda chooni, lakini pesa hujui unaenda kufanyia nini. Unaweza ukapeleka pesa yako wewe, kumbe pesa hiyo unavyowapa wewe wanapeleka mganga, wanaenda kupiga ramli, wanaenda kuvunja laana kwa mchungaji nani yule wa Mwenge yule. Wanapeleka 50,000 wakavunjiwe laana. Kwa pesa yako wewe imepelekwa na kuvunjia laana za watu huko. You see how mnajiconnect na mambo ya kipuuzi. Sasa turudi kwenye madhabahu. Amesema humu hata sadaka usitoe, hata sadaka wala usitoe hata zaka. It is true. Unapotoa sadaka lazima ujiulize, sadaka yako unaitoa kwenye madhabahu ya nani? Ni Mungu gani anayeipokea sadaka unayoitoa? You need to ask yourself this question kwa utulivu sana. Ni Mungu nani unayemtolea sadaka yako? Huyo mtumishi unayetoa sadaka yako, madhabahu yake inaamini juu ya Mungu gani? Ni Mungu yupi wanayemwamini? Ni Mungu wa mafanikio na utajiri, au ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu asiyebagua watu? Kwa sababu mafanikio kwenye maisha yako yanaweza kuja kutegemeana na wapi unaweka sadaka yako. Madhabahu unayoipelekea fedha yako ndiyo madhabahu inayokuhudumia. Kama unapeleka sadaka yako kwa miungu ya kigeni, utegemee kwa hakika kabisa kwamba wewe utapotea njia. Utapotea njia kwa sababu and this is the problem. Madhabahu nyingi sana ni za mashetani. You guys hamjui, walokole wengi mmejaa ndani ya makanisa miaka na miaka, mmekaa miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, hamfanikiwi, mko vile vile, yani vile vile. Mimi na watu nawajua, Mungu wangu, yani kila mkipoteana mkija kukutana tena, maskini hali yake ni mbaya, anadhoofika kile anavyoitwa leo, anazidi kuchoka tu. Mkipoteana mkikutana tena anazidi kuchoka tu. Ni vipi? Ah, tupo bwana, tupo na Bwana Yesu. Yaani Bwana Yesu huyu baada ya kuwafanya maisha yao yanawili, Bwana Yesu anafanya maisha yao yanakwenda chini. Kwa kuna shida gani? Ni kwa sababu madhabahu hizi ni za majambazi, ni madhabahu ambazo zinapokea sadaka zenu na kula. Mnapokea sadaka wanakula, wanapokea sadaka wanakula. Haipaswi kuwa hivyo. Sadaka mnayoitoa, malengo ya Mungu. Ngoja niwapeni siri moja ya kwa nini tunatoa sadaka kanisani. Mfahamu kabisa kwamba kanisa ni system ya kifalme. Kanisa linatakiwa lifuate system ya kifalme, mfumo wa kifalme, utawala wa kifalme. Kanisa halipaswi kufuata mfumo wa kidemokrasia. Nitaelezea. Mfumo wa kidemokrasia ni mfumo ambao washirika ndio wanaomtunza kiongozi wao. Huu ndio mfumo wa kidemokrasia. Watanzania, sisi wananchi wa Tanzania tunamlipa Mama Samia mshahara kupitia kodi zetu. Mimi nikiagiza mizigo yangu China, nikija hapa nikitoa, nikianza kuuza, pesa inayopatikana lazima nilipe kodi kila mwisho wa mwaka. Kila mwezi wa tatu lazima nilipe kodi. Hivi huu mwezi wa tatu unakuja hapa, kuna kodi nitakuwa nilipe. Mwezi unakuja wa tatu kuna kodi nitakuwa nilipe mimi kama kampuni ya biashara China Enterprise. Sasa hizo kodi zetu hizo ndizo zinazomlipa Mama Samia mshahara, kwa sababu nchi yetu hii ni ya kidemokrasia. Sasa kinachotokea, kwa nini Tanzania zinakuwa hazina maendeleo? Kwa nini nchi nyingi za Kiafrika hazina maendeleo? Ni kwa sababu kodi hizo tunazozilipa sisi, wale wanaoongoza kule juu hawazitumii hizo kodi kuleta maendeleo kwenye kanisa, wanazitumia kujiimarisha wao in case wataondolewa madarakani. Sawa? Viongozi wengi wa kidemokrasia kwenye nchi za Kiafrika wanavuna kipindi wanapokuwa madarakani wanachuma pesa, wanachuma, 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 just in case mkimng'oa madarakani hawezi kufa njaa. Umeshasikia rais yupi wewe kwa mfano ambaye alikuwa madarakani, aliwahi kuwa president wa Tanzania, ukimwacha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Rais gani ambaye wewe unamjua kabisa alikuwa madarakani na amerudi kuwa amechoka? Unamjua wewe nani? Nitajie tu rais mmoja ambaye unamjua kwamba huyu rais bwana, huyu bwana alikuwa president wa Tanzania, siku hizi achoka mbaya, amekwisha kabisa. Alikuwa president wa Tanzania lakini sasa hivi choka mbaya, ukimwacha Mwalimu Nyerere na Mama Maria Nyerere ambao kwa kweli wanaishi maisha ya very kawaida. Kama kujengewa manyumba kifahari labda ujengee na mapresident wanaingia madarakani sasa hivi. Lakini Nyerere mwenyewe mpaka anakufa, he was a very normal president. Na mpaka leo hii tungekuwa tunasema alikuwa rais wa kwanza Tanzania, amechoka wa kawaida, kwa sababu ni rais aliyeweka maslahi yanayoongoza mbele. Lakini marais tulionao leo hii wengi Tunalipa kodi kweli, tunatoa pesa kila kitu vizuri, wanatuchaji makodi kila siku yanaongezeka, lakini hizo kodi hizo hazitusaidii sisi. Kwa nini? Kwa sababu kodi zinawanufaisha watu wachache walioko madarakani. Nikaelezea pia siku za nyuma kwamba ndio maana hawa viongozi hao hata wakiritaya bado wanarudishwa madarakani, akistaafu wanamrudisha tena madarakani, wakimstaafu wanarudisha tena madarakani, kwa sababu ndio wanaojua mbinu wanajua njia za kupiga mambo, za kuweka vitu sawa. Hawawezi kukubali damu mpya ingie, hawawezi kuruhusu akili mpya ziingie kwenye mfumo, kwa sababu akili mpya zikiingia kwenye mfumo zitaleta mabadiliko. Wanaogopa kwamba tukileta picha. Wewe hebu jiulize, wewe jiulize tu kwa mfano, mpaka wanawachagua wazee wa miaka 70, miaka 80, bado wanarudishwa madarakani waendelee kutumikia taifa. Jiulize, hivi ni kweli Tanzania hatuna viongozi? Hatuna watu kabisa ambao wana akili, wana utimamu wa kufaa kushika hizo nyadhifa, mpaka wakachomoe wazee waliochoka, wazee ambao hata bungeni hajiwezi, anafanya kusinzia tu, ndio mnawapa madaraka kweli? Ujiulize tu haraka haraka uweze kuona. Sasa huo mfumo wa kidemokrasia huo ndio na makanisa wanatumia. Makanisa mengi mchungaji ndio mwenye mali, mchungaji ndio tajiri, anatembelea mavogu, ma V8, magari ya pesa nyingi, mchungaji. Lakini watu wanaoongoza ni watu masikini kabisa, kwa sababu wanatumia mfumo wa kidemokrasia. Fedha mnazozitoa kama sadaka zinamnufaisha yeye, hazinufaishi kanisa, of which is wrong. Mnielewe vizuri. Sasa mfumo wa kifalme au monarchy system, mfumo wa kifalme ambao ndio makanisa yote yanapaswa kuufuata, kwa sababu Bwana Yesu tunamuita ni mfalme, is not a president. Mfumo wote wa kidemokrasia kiongozi mkuu anaitwa president, na mfumo wote wa kifalme kiongozi mkuu anaitwa mfalme. Sasa kama Yesu ni mfalme na ndio mwanzilishi wa imani yetu humu duniani, maana yake sisi tunaomfuata wote tunapaswa kuendesha sistimu nzima ya kikanisa katika taswira ya kifalme na sio kidemokrasia. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ambaye anachaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa anapaswa kufuata mfumo wa kifalme ndani ya kanisa na si kufuata mfumo wa kidemokrasia ndani ya kanisa. Kwa lugha nyingine, unapokuwa wewe ni mchungaji, lazima utekeleze maagizo ya Bwana Yesu aliyomwagiza yule Msamaria mwema. Alimwambia hivi Msamaria mwema, anasema hivi, kisha yule Msamaria mwema akampa dinari 2 yule mwenye nyumba, akamwambia dinari hizi 2 nakupatia, nakupa hizi dinari 2, umtunze huyu mpaka nitakaporudi kwa kutumia hizi dinari 2. Anasema na nitakaporudi, gharama yoyote ambayo utaingia wewe zaidi ya dinari hizi 2 nitakuja nikurejeshee. Kwa yule mtu Msamaria mwema alipomwacha yule jamaa aliyekuwa amepigwa, sawa? Mfano Msamaria mwema alitoa maagizo kwamba mtunze huyu. Sasa kumbuka, yule mwangalizi wa nyumba anasema badala ya sisi wachungaji na watumishi wa Mungu, na yule Msamaria mwema ni Bwana Yesu mwenyewe. Zile dinari 2 alizozitoa ni Biblia, maagano mawili matakatifu, Agano Jipya na Agano la Kale. Sawa? Sasa maagizo anayotoa mfalme mkuu Bwana Yesu kwa huyu msimamizi wa nyumba ambaye ni mimi mchungaji, ananiambia hivi, waangalie hawa niliokupa waongoze mpaka nitakaporudi. Hasemi hawa wanitunze mimi. No. Watu sijui kwa nini muelewi. Anamwambia waangalie hawa watunze, mtunze huyu mpaka nitakaporudi. Na mimi nikirudi, gharama zozote ambazo utaziingia, maana yake utafanya kazi wewe, unafanya biashara zako, unawatunza washirika. Unafanya biashara zako, unatunza washirika. Gharama ambazo utaziingia wewe, I will compensate you. Unajua compensation ambayo Bwana Yesu anaifanya? Bwana Yesu akikuona wewe mchungaji una uelekeo wa kuendesha kanisa kifalme, anakuletea watu wenye hela kanisani. Anainua watu wenye hela kanisani kwako. Anawaleta kwako kwa sababu anakujua you are the right person. Kwa sababu wewe utafanya vile anavyotaka yeye ufanye. Anataka Yesu, Bwana Yesu anataka ufanyeje? Anataka wewe wahudumie hawa watu, uwatoe kwenye umaskini. Hawa watu wakija kanisani kwako masikini, wewe unapaswa kuwasaidia wainuke kiuchumi. Mimi nina strategy, yani nina mikakati, nina mikakati, nina mipango. Njooni kwangu mimi maskini, njooni kwangu. Njooni kwangu ninyi maskini wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi. Mimi Robert Suna nitawapumzisha. I don't have money, I'm not rich, lakini nitawafundisheni mbinu. Nitawafundisheni mbinu na nini cha kufanya. Mimi sina pesa kusema la kweli, lakini namjua Mungu aliye mbinguni ataniletea watu wenye hela kanisani. Namjua, na hizo pesa, hawa watu wenye pesa hawa, Mungu akiniletea, tutatumia hizo pesa kuinua kila mtu kanisani awe na pesa. Kwa sababu kana kanisani nikiwa na watu 10, wanatoa fungu la 10 la laki tano laki tano au 50,000 50,000, watu 10, ina maana kila mwezi nakusanya karibu milioni 5. Hii milioni 5 hii nita make sure kila mwezi ikikusanya milioni 5 inainua watu wengine 10.
Kila mwezi na watu wengine 10 wanaweza kutoa angalau shilingi 10,000 10,000 kila mwezi, ya fungu la 10. Ukiwa na watu imagine kanisa, ukiwa na kundi kanisani, kila mtu umemwezesha kufanya kamradi fulani kana kumwezesha mwisho wa mwezi kutoa shilingi 20,000. Ukiwa na watu 12, kila mtu anatoa 20,000 kila mwezi. Wewe hebu niambie kiuchumi uko wapi? Tutakuwa na makanisa very powerful, sio makanisa ambayo ni mchungaji tu mwenye uwezo. Yaani mchungaji peke yake ana uwezo, kwa sababu nyinyi wote mnampa sadaka yeye. Nisikilize, kanisa halipaswi kuwa na huu mfumo wa kidemokrasia. Kanisa linapaswa kuwa na mfumo wa kifalme. Sasa wachungaji wengi wanaoendesha makanisa kwa mfumo wa kifalme, I mean, kwa mfumo wa kidemokrasia hawapaswi kupewa sadaka yako. Ndio maana wewe unatoa sadaka na mafungu ya 10 kwa uaminifu kabisa. Sisemi hizo sadaka ni vibaya kuzitoa, no, ila mnazitoa sehemu sio sahihi. Mnazitoa kwenye madhabahu ambayo madhabahu hiyo haina malengo ya kutenda kazi ya Mungu. Msamaria mwema aliambiwa mtunze huyu mpaka nitakaporudi, sio mkamue tena pesa. Yaani umepewa mtunze mtu wote, unaweza kumchangisha sadaka. Sasa huyu mtu mwenye maskini hana hela, unamtunza sadaka za nini? Anakuja kwako njaa tupu. Walokole wengi wanakuja makanisani wana njaa, ni masikini hohehahe, they need to eat. Wewe tu unaambia bring your offering here, lete sadaka, lete sadaka ili mtajirike. Nikwambie siri moja, utajiri hauji kwa kumkamua maskini pesa. Ndio maana wewe maskini hebu jitokezeni maskini mniambie hapo, ulikuwa maskini wewe na ukatajirika kwa sababu ya kutoa sadaka. Jitokezeni niwaone. Hakuna, hiyo sio principle ya Mungu. Mungu sio jangili bana. Mungu anatoa wapi hizo hela sasa? Anazitoa wapi Mungu hizo kwa taarifa yako? Kwa mfano tuchukue tu mfano wewe ni maskini. Unakuja wewe ni mwaminifu kutoa sadaka. Sawa, labda una milioni 10 benki. Kila mwezi unatoa 10,000. Kila mwezi unatoa 10,000. Na kuuliza swali, hii 10,000 ambayo unaitoa hii, Mungu anakurudishaje wewe fedha? Unapataje hela? Oh, nitaongezewa mshahara kazini. Oh, nitaongezewa hiki. Nisikilize wewe, acha ujinga. Hii sadaka unaitoa kanisani hii inatakuwa ndani ya kanisa, irotate, irotate ndani ya kanisa hii, uone matunda yake wewe. Kila sadaka unaitoa kila mwezi, kila wiki, you have to see the fruit of it. Kwa hiyo kama kanisani kwenu mchungaji mnampa pesa, in fact leo ni Jumapili ya malimbuko, leteni hela. Leo ni Jumapili sijui ya nini, leteni hela. Leo Jumapili sijui ya kitu gani, wamejitengenezea sadaka, sadaka za mnanaa, sadaka sijui za kinini, sadaka za nini, sadaka hivi. Yaani mpaka watu wanaogopa kwenda makanisani sababu ya sadaka. Njoo karibuni Kerege. Karibuni Kerege. Hatukuitishi sisi, hatukudai sadaka sisi kwa nguvu. If you don't have money unatoa sadaka ya nini? Kama huna hela, kwa nini tukuanganize kutoa sadaka? Unatoa sadaka kwa ridhaa ya moyo, tena ukiwa nayo. Sikia, nipeni siri moja. Sisemi sadaka, kutoa sadaka ni vibaya. Kutoa sadaka ni jambo muhimu sana. Hata mimi mwenyewe nawaandikia namba ya M-Pesa hapa, mtume sadaka, kwa sababu najua madhabahu mnayoipelekea sadaka ni madhabahu ya namna gani. Kwa hiyo huyu jamaa anapozungumza ya kwamba hata sadaka msitoe, mnajipiga pini wenyewe, it is very true. Acha kuwapa pesa malaya, acha kuhonga wanawake pesa, unaharibu familia yako. Acha kutoa sadaka kwenye madhabahu za wachungaji malaya. Kuna wachungaji ambao ni malaya, wanalala na washirika wao, wanalala na wanawake ovyo ovyo, yani ni maumanizer, yani nilipasta lakini nilichungaji, lakini niliumanizer. Oh, unajua mimi ni mfalme Sulemani. Waoe basi hao wanawake, usilale nao na kuwaacha. Mimi sipingi kuwa na wanawake 10 au kuwa na wanawake 20, basi waoe. Usiishie tu kuwachovya na kuwaacha. Wewe usijifanye mfalme Sulemani, una pesa kwa kuwahudumia, waoe. Marry them. Ukiwaoa mimi sina shida na wewe. Lakini kutaka kazi yako ni kuingia unachovya, unachovya unaenda, unachovya unaenda. Alafu unasema eti mimi ni mfalme Sulemani. Alafu unasema madhabahuni haleluya. Bwana asifiwe. Da, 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 da. Bwana gani huyo asifiwe? Na nyinyi mlivyokuwa wajinga, hao ndio mnaowapelekea sadaka zenu. Si mniletee mimi hizo sadaka. Nileteni mimi hizo sadaka kama hizo pesa kama mna kazi, nileteni mimi hizo sadaka. Leteni kanisani kwetu. Alafu muone, uje toa sadaka kanisani kwetu na uje usali kanisani kwetu. Alafu uone nini kinafuata baada ya hapo. Sisi tuna trending. Tunajua nani anatoa sadaka, nani akikwama sisi ni backup kwake. Kanisa letu tumetengeneza mfumo ambao wale wanaotoa sadaka wale, ukitokea umekwama, njoo kanisani. Kanisa litakuhudumia mpaka urudi kwenye miguu yako wewe. Wewe kama ni mtoa sadaka mzuri kanisani, umefukuzwa kazi ghafla, huna kodi ya nyumba, huna sijui mahali pa kwenda, njoo tutakupa mahali pa kukaa. Kuja.
Tunaangalia trending yako, tunakuwa kwenye orodha. Ni mtoa sadaka. Oh, huyu ni mtoaji wa fungu la kumi mwaminifu, hakosi. Kila mwezi 50, kila mwezi laki, kila mwezi 200,000. Ukwame tukuache, ukwame tukuache. Nakwambia tutafunga biashara zote, usaidike wewe kwanza, kwa sababu umesaidia wengi kanisani. Mafungu ya kumi yote yanayotolewa na watu wengine wote, wewe ya kusaidia wewe, yakitolewa wote tunakusanya wote, pap, unapewa wewe, ukalipe kodi ya nyumba kwanza. Hupaswi wewe kustruggle kupata kodi ya nyumba na una kanisa unalosali na unatoa sadaka fungu la kumi kila siku. Why do you struggle? Haya wachungaji wanakaa na mamilioni ya pesa mabenki, mshirika anakwama, anafukuzwa mpaka renti nyumbani, alafu amekata anahubiri injili. Wewe unahubiri injili, unahubiri injili gani wewe? Injili gani ambayo haiwezi kuwasaidia hawa watu? Injili gani ambayo mshirika mpaka anafukuzwa kwenye nyumba anayokaa mshirika? Na wewe mchungaji unakulaga sadaka zake, unabadilisha magari. Kuna kanisa moja liko sitaki kusema. Pastor anataka kununuliwa gari mpya, anasema huu mwaka nataka kuendesha gari mpya. Magari alionayo yale bado mazima, hayana shida, hayana hitilafu, anataka kununua magari mengine. Ya nini? Sisemi kwamba mtu akitaka kunibariki gari mimi ni vibaya, no. Unaweza kuamua kunibariki gari, nitalipokea kwa shukrani. Ni Mungu amekugusa, amekusemesha unibariki gari, lakini si mimi mnipe sadaka ya pesa niende nikanunue gari lingine na bado gari lingine ninalo. Hiyo pesa kwa nini siingize kwa rotate biashara, isapoti washirika wangu kwenye kundi? Mungu anapokuletea watu wenye hela kanisani, hakuletei ili wakutajirishe wewe, anakuletea ili mzigo uwe mwepesi kwako, upunguze kutumia hela zako za mfukoni. Wakija watu wanaotoa sadaka nyingi kanisani, lengo ni kwamba utumie fedha zile ambazo unazitoa kama sadaka wale watu kusapoti watu kanisani. Tujenge taasisi zenye uwezo kifedha, nyinyi watu. Tusijenge kama taasisi ya kilokole yanayojua kupiga makelele. Tujenge taasisi ambazo ziko imara kifedha. Tujenge taasisi ambazo zinawasaidia washirika waliomo ndani yake. Hili ndio lengo la Mungu. Hili ndio lengo la ufalme wa Mungu. Namalizia. Yesu akiwa anatembea na wanafunzi wake, wakafika mahali watu 5,000 wanamfuatilia tu, 5,000 people wana njaa, wamechoka na hawakati tamaa, wanamfuata tu Yesu. Yesu akamwambia Petro, Petro, waketisheni watu hawa chini. Waketisheni chini. Watu walikuwa wanamzunguka Yesu, kila mtu anapambana kumsogelea asikie anachokiongea, na walikuwa wako kimya. Akianza kuongea tu Yesu, akianza tu kuongea, akifanya tu mkono wake hivi, watu wanakaa chini hivi. Unajua ukimya, unasikia kimya. Kipindi kile hakuna honi za magari. Sasa mtasikia ndege tu chi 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 chi. Mnajiulizaga eti Yesu alikuwa anawezaje kuongea na watu 5,000? Alikuwa ni mwana wa Mungu. Yesu alikuwa na uwezo wa kuamplify sauti yake. Na unajua Yesu hakuwa anaongea, anafundisha amesimama sehemu moja. No, alikuwa anafundisha huku anatembea, anapita katikati ya watu, anatembea. This is why alikuwa anaweza kumsikia watu 5,000 wote. Anatembea katikati yao, anatotola katikati yao, anaenda kulia, anarudi, anaenda kushoto, anarudi. Kwa kila anapotembea mle kote, watu wanaenda wakimsikia. Alikuwa asimami sehemu moja hivi kama statue. No. Yesu alikuwa anatembea among them. Ndio maana watu 5,000 walikuwa wanaweza kumsikia watu kwa wakati mmoja. Na mnisikize vizuri. Akawaambia waketisheni watu chini. Watu walivyoketi chini, Yesu akamwambia Petro, Petro, wapeni chakula hao. Mnasikia maneno? Mnalisikia hilo agizo la Bwana Yesu? Waketisheni watu chini, wapeni chakula. Waketisheni watu chini, wapeni chakula. Petro akang'aka, Bwana, ni watu 5,000, watu na vipande vitano vya mikate na visamaki viwili, tunatoa wapi chakula cha kulisha watu wote hao wengi hawa? Yesu akamwambia mna option mbili Petro. Either mtoe pesa zenu, kama huna imani toa hela yako mfukoni walishe hao watu. Aliyekutuma kuwa mchungaji ni nani? Si uache uchungaji. Aliyekutuma kuwa mchungaji ni nani? Kama gharama hizo wewe za kulisha watu huwezi, kakutuma nani kung'ang'ania kuwa mchungaji? Si uache. Funga kanisa hilo. Funga kanisa uondoke, kalime kijijini huko. Au using'ake, tawalisha nani? Walishe chakula. Kila Jumapili hakikisha una order buffet. Buffet inakuja na panga makalai kama zile buffet za kwenye maharusi. Msosi wa maana. Watu wanakula na kikibaki unawaambia wala buffet msitoe chakula mezani hapo. Mje na mifuko, waambie watu njooni na mifuko, njooni na hot pot. Chakula kikibaki mnabeba nyumbani.
Kwanza mnakula kwenye sahani, mkishashiba chakula kimebaki, mnarudia tena na hotpot mnawekea upawa mmoja mmoja, kila mtu apate cha kubeba nyumbani. Kama chakula ni kingi kuliko watu, bebeni chakula nyumbani, mkalie nyumbani kilichobakia. Hii ndio huduma inatakiwa kufanywa. Hii ndio kanisa Kristo ametuachia tufanye. Nyinyi wachungaji muwape chakula. Kama hauna pesa za kufanya hivyo, tumia imani. Mwambie mke wako asonge ugali na samaki wawili, leta kanisani. Baada ya ibada piga pawa, Baba, katika jina la Yesu, kuna samaki wawili hapa na ugali huu Baba, napiga pawa katika jina la Yesu, naomba yaibuke mapoti ya kutosha ya ugali na viibuke vipande vya samaki vya kutosha watu wale na washibe, na vingine vibaki wabebe nyumbani. Ndicho alichofanya Bwana Yesu. Kama huna pesa, piga, ombea, mwambie mkeo apike usonge, tengeneza ugali na dagaa mlionao, piga pawa pale, vidubu multiply. Yesu alimwambia nipeni hivyo vipande vitatu vya mikate na samaki, akainua mbele za Baba akasema, Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya chakula, amen. Ndio wapeni watu wale. Biblia inasemaje? Watu walikula na wakasaza na wakabeba vikapu vya kutosha vya ziada, wakaenda navyo kula nyumbani. Hili ndio kanisa la ufalme. Msitoe sadaka kwenye makanisa ya majambazi. Ni makanisa ya majambazi na wezi kabisa, ambao mnaenda makanisani kwao, mnashinda toka asubuhi mpaka saa 9 jioni, mnarudi mmenuka midomo nyumbani. Tunawaona kwenye madaladala au mmepanda, mnapiga tu miayo. Mtoka wapi? Kwa Mwamposa. Ukanyaga mafuta. Njaa. Watu wote unaowajaza brother Mwamposa pale kanisani kwako, wengi wanajaa watu. Bishop Gwajima unajaza watu maelfu kwa maelfu. Imagine hawa watu kama kila mmoja wao anatoa shilingi 10,000, unashindwa kutoa buffet hata 10 zikapangana pale watu wale wakashiba. Unashindwa. Yaani wewe malengoni nyinyi watu ni kukusanya pesa tu yani. You think of yourself. Una haja gani kutembelea gari ya Hummer? Una haja gani kutembelea Hummer wewe? Siuze hiyo Hummer. Pesa hiyo ihudumie kundi. Watu wa catering wamejaa Dar es Salaam. Weka contract na catering za kutosha. Kanisani kwako kwenyewe hapo, tafuta watu wafanya kazi za catering. Hao hao wape tenda wa supply chakula kanisani na uwalipe kwa wakati. Karibuni House of. Karibuni Kerege. Karibuni Kerege. Mungu wangu awabariki sana. Msipeleke, msiwape ombaomba pesa zenu. Na msitoe sadaka zenu kwenye madhabahu za watu wasio na akili.